Ikhwata alislami wal iman, ama maudhuu khutbatina alyawm, ama maudhui ya khutba yetu ya leo, inwanuha yaqul aldhunubu allati tusafiru bila musafir, madhambi ambayo yanasafiri bila msafiri. Inna dhunuba laysat amran hayyina, hakika madhambi si jambo jepesi wala si jambo la kawaida. Kama yadhunnu ba'dhu nnas, kama vile ambavyo wanavyodhani baadhi ya watu. Bal hiya sababu kullu sharrin fi dunya, bali madhambi ndiyo sababu kubwa za shari zote katika hii dunia. Fama halaka alhalikun, hawajaangamizwa wale ambao walioangamizwa. Wala dhalla almudhillun, na wala vile vile hawajapotea wale ambao wenye kupotea. Wala nazalatil uqubat, na wala hakuteremshwa adhabu katika ulimwengu huu. Wala rufi'atil barakat, na vile vile baraka haikuondoshwa katika ulimwengu. Illa bisababi dhunubi wal maasi, isipokuwa sababu kubwa iliyopelekea watu kuangamizwa, baraka kuondoka, adhabu kuteremshwa, ni sababu kubwa ambayo iliyokuwa watu wakiifanya, ambayo ni maasiya na madhambi. Qala Allahu jalla fi ula, Allah anatuambia ndani ya Qur'an, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, hakika umedhihiri uovu, yamedhihiri madhambi bara na baharini. Bima kasabat aidi nnas, sababu kubwa ni sababu ya watu kufanya madhambi. Allahu jalla fi ula anaeleza kwamba uharibifu umeenea katika ulimwengu, mambo yamebadilika katika ulimwengu, sababu kubwa ni madhambi ya watu. Waqala Allahu jalla fi ula, na Allah anasema wama asabakum min musiba, hamkufikwa ninyi na balaa lolote katika ulimwengu huu. Fabima kasabat aidikum, chanzo kikubwa ni madhambi mnayoyafanya. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi aliyopokea Imamu Ahmad kwa nambari 1827, anasema Mtume Muhammad, lan yahlika an-nasu hatta yu'dhiru min anfusihim, watu hawajawahi kuangamizwa watu isipokuwa kutokana na kukithiri kwa madhambi ambayo wao wenyewe wanaoyafanya. Ikhwata al-islami wal iman, idha kanat adh-dhunub, ikiwa madhambi tuhliku sahibaha wa tufsidu dinahu wa dunyah, madhambi yanamwangamiza anayefanya madhambi na yanaharibu dini yake na dunia yake. Fa inna hunaka naw'an min adh-dhunub, hakika kuna madhambi, kuna aina ya madhambi ashadda khatara, madhambi hayo ni hatari zaidi. Wa a'zamu athara, na athari yake ni kubwa kuliko maelezo. La tatawaqafu inda hududi sahibiha, madhambi hayo hayaishii kwa yule ambaye anayafanya madhambi hayo. Wala tudfanu ma'ahu fi qabri, na madhambi hayo hafukii nayo mtu kaburini. Bal tusafiru ila al-afaq, madhambi hayo yanasafiri kwenda mbali. Wa huwa jalisun fi makani, na mfanyaji madhambi amekaa sehemu yake ametulizana. Au mayitun fi qabri, au maiti madhambi hayo yanamfika akiwa katika kaburi lake. Fama hiya hadhihi dhunub, ni madhambi gani haya Waislamu? Allati tusafiru bila musafir, ambayo yanasafiri bila msafiri. Watabqa atharuha, na nabakia athari yake baada rahili.
Athari inabaki baada ya yule ambaye aliyefanya madhambi hayo kuondoka duniani. Ni madhambi gani hayo Waislamu ambayo yanasafiri bila msafiri? Innaha almaasi almanshurati baina nnas, hakika ni madhambi ambayo yanayopostiwa baina ya watu, fi wasaili lilam, katika mitandao ya kijamii, min maqati'in fasida, kutokana na klipu chafu za vitendo viovu, au suratin khabitha, au picha chafu, watu wamekaa uchi, mtu anaamua kuposti. Mtu ajue madhambi hayo hayabaki tu kwa yule ambaye aliyempostia, hayabaki kwa yule ambaye aliyeshare tu. Madhambi hayo yanakwenda kwa kila ambaye mwenye smartphone. Jiulize, madhambi hayo yataishia kwa nani? Au risala mudhilla, risala ambayo mudhallila, ambayo itakayokuwa inawapoteza watu. Umeandika ujumbe wako katika peji yako ambayo ni mbaya, wangapi watasoma, wataathirika na peji yako? Au fikra munharifa, au kaleta fikra ambayo potofu, kuhamasisha watu uovu, au kuhamasisha watu maandamano, au kuhamasisha watu kutenda zinaa, au kuhamasisha watu vitendo viovu katika jamii yako. Ni wangapi watakaoathirika na ujumbe uliouposti? Au da'watin batila, au kawalingania watu uovu kwamba shirki inafaa, au zinaa inafaa, au liwati inafaa, au riba inafaa. Ni wangapi watakaochukua ujumbe huo katika maisha yao? Ikhwata alislami wal iman, safari hii ni khatar, safari hii ni nzito kabisa. Unasafirisha ujumbe, umeketi unapata madhambi. Allahu azza wa jalla ametahadharisha vikali ndani ya Qur'an. Anasema ndani ya Qur'ani, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu, hakika sisi tunawapa uhai wale ambao wamekufa na tunaandika vitu vyote walivyovitanguliza, wa atharahum, na athari walizoziacha. Umekufa leo, peji yako ni nani atakayefuta uovu? Ni nani atakayefuta madhambi? Allah anasema wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, la ilaha illa Allah. Kila kitu tumekihifadhi katika kitabu ambacho hakiingii na virus, kimehifadhiwa katika Lauhul Mahfudh. Mambo yako unaposti ya kipuuzi, unaposti uchafu, uzinzi fulani kazini, unachukua unamrushia mwingine. Umeona huyo kaingia mkenge, ulioingia mkenge ndugu yangu ni wewe. Innaha la khatarun adhimun ala alfardi walmujtama, hakika jambo hilo la kusambaza, kuposti madhambi ni jambo hatari kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Allahu jalla fi ula anasema, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, hakika wale ambao wanaopenda kueneza, kusambaza, kuposti uovu kwa wale ambao wamemwamini Allah, lahum adhabun alim, watu hao wana adhabu kali kweli kweli, fi dunya, hapa duniani na kesho akhira. Ikhwata alislami wal iman, sikiliza kitu kutoka kwa Mtume Muhammad. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema huyu mtoto wa sahaba mkubwa kabisa, aqbala alaina Rasulullah, Mtume Muhammad alituelekea sisi, faqala ya ma'shara Kuja Madina, khamsun idha btulitum bihinna wa a'udhu billah, mambo matano mtakapopimwa mukapatwa na mambo matano, jiepusheni muombe Allah. Mtume anasema a'udhu billah, najikinga na mambo matano. Sikiliza Mtume Muhammad anasema a'udhu billahi an tudrikuhun, Allah akinge msije mukakutwa na mambo matano. Anasema Mtume Muhammad, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat, hakujawahi po kudhihiri madhambi kwa watu, hatta yu'linuha, mpaka watu wakayatangaza madhambi hayo, wakayaposti madhambi hayo, wakaeneza madhambi hayo, illa fasha fihim at-ta'un wal awja', basi mtambue kwamba kuna madhara, maradhi yataenea kwenye jamii hiyo, madhambi ambayo watakayofanya watu kueneza, ndani yake kutaenea ugonjwa ambao lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, basi magonjwa yatakayokuwepo, magonjwa hayo hayakuwepo kwa watu waliotangulia. Angalia zama tulizo nazo, kila kukicha magonjwa yanatokea, watu hakuna dawa, watu hawaponi. Madhambi ndugu zangu, majanga yake ni makubwa kabisa. Ma a'dhama alkhasara, hasara iliyoje! Wama ashadda alkhasara hina yalqa alabdu rabbahu, pale ambapo mja anakutana na Mola wake, waqad inqati'a amaluhu, na matendo yake yamekatika. Wa ughliqa babu at-tauba, na mlango wa kutubia umefungwa. Walakin awzaruhu ma zalat tatadaffaqu ila safahati, na vile vile madhambi yanaendelea kuingia kwenye karatasi zake na vitabu vyake. Ma a'dhama al-khasara, hasara iliyoje! Unaondoka duniani hujatubia na vitu ulivyoposti katika uchafu. Msikilize Mtume Muhammad anasema, man sanna fil islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha, yeyote atakayeanzisha njia, atakayeleta mfumo mbaya katika Uislamu, mtu huyo ana madhambi atayapata. Wa wizru man amila biha, na madhambi ya wote watakaoona, watakaofuata kile alichokiacha katika madhambi. Min ba'dihi, baada yeye kuondoka duniani. Min ghairi an yunqasa min auzarihim shay'a, bila kupunguziwa madhambi ya watu wote chochote. Ni mangapi katika madhambi unabeba kwa sababu ya kitu ulichoposti wewe Muislamu? Ewe ndugu yangu Muislamu, kabla hujashare, kabla hujaposti, jiulize katika nafsi yako, hal yasurruni an alqa Allah bihadha alamal, je, itanivutia mimi kukutana na Mola wangu kwa hichi ninachokitaka kukiposti? Wa hal astati'u an ata'ammala awzara kulli man yushahiduhu, je, nitaweza kubeba madhambi ya kila atakayeshuhudia nilichokiposti? Ikiwa jibu ni la, chukua tahadhari. Fatuba liman taraka waraahu khaira, hongera kwa yule ambaye atakayeacha nyuma yake akaacha kheri, yantafiu bihi nnas, watu wananufaika na kheri hizo. Qala Allahu ta'ala, man amila salihan falinafsi, yeyote atakayetenda mazuri ni kwa ajili ya nafsi yake. Wa man asaa faalaiha, na atakayetenda madhambi ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Thumma ila rabbikum turjaun, madhambi mnayofanya tambueni, vitu mnavyovisambaza tambueni. Thumma ila rabbikum turjaun, kwa Mola wenu mtarudishwa na ngoma itakuwa ni ngumu. Qala ta'ala, Ya ayuha alladhina amanu alaykum anfusakum, enyi mliomwamini Allah, pambaneni kutengeneza nafsi zenu wenyewe. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'a, wote mtarudishwa kwa Mola mlezi wa viumbe. Endelea kuposti tu wewe uovu. Ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, mtapewa habari ya yote mliyoyafanya katika hii dunia. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu katika iman, madhambi tadhur, madhambi ndugu zangu yanadhuru. Wa dhararuha fi lqulubi kadharari sumumi fi labdan, na madhara ya madhambi ni kana kwamba sumu inavyodhuru katika mwili, na madhambi ndivyo hivyo hivyo, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah au kama alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ndugu zangu katika imani, Mtume anatuambia iyyakum, jiwekeni mbali, iyyakum wa muhaqqirati dhunub, jiwekeni na mbali na madhambi ambayo munayo ya dharau, munayaona ni madogo. Fa innahunna yajtami'na ala rajul, kwa sababu madhambi wewe unayaona madogo yanakusanyika kwa mtu, hata yuhlikuhu, mpaka mtu anaangamia kabisa. Lakini Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema inna lisayyi'a, hakika kutokana na madhambi, sawadan fil wajhi, madhambi yanabadilisha nuru ya uso, wa dhulma fil qalb, na inapelekea moyo kupata kiza, hakuna utakachoelewa wewe. Wa naqsan fi rizq, lakini madhambi yanapelekea kupatikana upungufu wa riziki katika jamii. Wa bughdha fi qulubi lkhalq, na madhambi yanapelekea mtu kuchukiwa na viumbe wa Allah. Ewe mwenye kusambaza madhambi, kaa ukijua Allah hajakuacha bure bure. Anasema maneno yake, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, hakika mna walinzi ambao wanaandika yote mnayoyafanya, ambao ni watukufu malaika wa Allah, na wanajua kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako. Wazee wa kuposti, kuwa makini ndugu yangu wakati unaposti, jipange wewe, ujiulize maswali kila wakati. Malaika wanaandika kila unachoposti. Fatuba liman mata wa baqiya atharuhu fi alilmi wal khair, hongera kwa atakayeondoka duniani ameacha athari ya kheri, au ameacha elimu, au ameacha da'wa. Fawailun liman taraka dhunubahu, yeyote atakayeacha madhambi yake. Tusafir min baitin ila bait, ameacha madhambi yanahama kutoka nyumba kwenda nyumba nyingine. Wa min maktabatin ila maktaba, Na ofisi kwenda ofisi nyingine, wa min jilin ila jil, kutoka kizazi kwenda kizazi kingine. Ndugu zangu katika iman, ijtahidu an takuna lakum ba'da al-maut hasanatin tusafir. Jitahidini Waislamu kuwa nyinyi baada ya kufa kwenu kuna mema ambayo yanasafiri bila msafiri. Wala taj'alu lianfusikum, na wala msijifanyie katika nafsi zenu, dhunuban tusafiru bila musafir, msijifanyie madhambi ambayo yanasafiri bila msafiri. Allahumma ij'al atharana ba'da mautina atharan saliha wala taj'alna dhunuban jariya wala wizran mu'tadiya. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Africa TV. Muongozo wa maisha.